Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na vita hii ya Shilole pamoja na ESHA BUHETI. Vita imekuwa ni nzito, vita imekuwa ni kali, ESHA BUHETI pamoja na Shilole, ambako hapa kuna comment hapa ambayo ESHA BUHETI amekuja na kuijibu kutokana na kitu ambacho Shilole aliweza kukizungumza Wasafi kwamba bwana Esha akiacha chuki, ESHA BUHETI akiacha chuki atafanikiwa. Sasa hivi ana chuki, ana roho mbaya, ndio maana mafanikio yake kidogo yanakuwa ni magumu kuyapata.
Naheshimu wafanyabiashara wenzangu wa chakula wote. Alinunua hili swali anijibu. Alinunua hii tuzo ya mwaka juzi aliyopewa?
Sasa kwa sababu amesema atazungumza na mume wake, halafu tutakuja tuzungumze naye
Sio vizuri. Ngoja tu nimwambie, kwa kumjenga kwa kibiashara, sisi wa biashara tuna leo na kesho. Wakikuona na maneno maneno namna hiyo watakaa mbali na wewe. Kwa sababu sisi wa biashara tuni kama community. Tunatakiwa tukubali kila mmoja awe na, yani tuongee. Una bwana fulani, mimi leo sina, semendi zangu zimepungua na shughuli, chukua hii kafanye. Lakini sio furahia kuona mwenzio anaanguka. Huyu dada anafurahia kuniona mimi naanguka. Nasema ukweli.
So huyo ni Shilole anasema kwamba ESHA BUHETI anafurahia kumuona Shilole anaanguka, na kuna sehemu alisema akiacha chuki atafanikiwa.
Sasa ilinipa tuzo.
mtazamo wake.
Onekane kama mtu mbaya. Huyo mtu mbaya sana.
Unajuaje kama
Mimi najua, si tunaona comments, si watu wanatuma vitu. Hadi unajua kinachotokea ni kwamba hii yote ameitengeneza yeye kwamba hajakubali. Hadi kwenye magrupu yake ya WhatsApp wanatuma picha. Nataka tuzo yangu, tuzo yangu ilikuwa ya kwangu. Hadi kwenye Instagram si vitu vinaonekana. Ana comment kwamba yani hajaridhika. Kitendo kibaya kilichoniumiza na nimejisikia vibaya. Mimi sijaanza kupata tuzo leo.
So huyo ni Shilole alipokuwa akifanyiwa interview pale Wasafi. Sasa kuna shabiki hapa bwana akawa amemletea hiyo kitu ESHA BUHETI, akaenda kucomment kwenye page yake ESHA BUHETI kwa kusema kwamba ESHA BUHETI, umeambiwa na Shilole ukiacha chuki utafanikiwa. Alafu akacheka kweli kweli huyu shabiki kwamba ESHA BUHETI ameambiwa na Shilole kwamba akiacha chuki atafanikiwa, lakini akiendeleza chuki hawezi kufanikiwa. Esha akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba mimi na yeye nani ana chuki? Sio nikiacha chuki ni kwamba mimi sitoi chakula bure wala sijipendekezi kwa watu. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Akacheka, sina backup ila nampa tumbo la kuharisha. So anasema kwamba yeye sio kwamba eti hivi Shilole aseme eti ESHA BUHETI akiacha chuki. Hapana, anasema ESHA BUHETI yeye ni kwamba hatoi chakula bure, ajipendekezi kwa watu, ni jeshi la mtu mmoja, hana backup yoyote, lakini anampa tumbo la kuharisha Shilole. Yakaja akasema okay, basi tuandae pambano la kupika wali maharage ya nazi pale uwanja wa Taifa. Jaji awe Dr. Kumbuka na Uncle Shamte, tuone nani zaidi. Yakaja akasema pia kwamba ila bosi haunaga akili wewe. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba sasa anayegawa chakula bure anaanzaje kuwa na roho mbaya jamani? Anasema kwamba kumpeleka mtu chooni sio kazi ndogo mjue. Shilole abe. Huyu akaja akasema pia kwamba timu Esha dondosha like, dondosha emoji ya moto hapa. Akaja akasema Esha akimaliza kugombana ajenge choo please. Kwa manake yeye hana choo. Huyu akaja akasema hii ndio inamwangusha sana. Unashiba chakula kitamu ila ukienda toilet. Yakaja akasema pia kwamba kwani ulienda kunya? Yakaja akasema kwamba umeona jamani. Yakaja akasema kwamba Shilole baby tunakupenda sana. Huyo mtu mzima kireja achana naye. Yakaja akasema Esha sura yake ya kipole ila mdomo wake du. Yakaja akasema team Shishi gonga like hapa. Kwa sababu kwamba Shilole aache kujaza karanga kwenye mboga na wali jamani. Du. Huyu hapa pengine pia akaja akasema pia kwamba siagawe na yeye kama ni rais jamani, eti ndo wali kilo tamu. Anasema kwamba eti ndo wali kilo 3. Okay.
Yakaja akasema pia kwamba hapo ndio naanza kuamini sasa kuwa Buheti ana roho mbaya. Kwanza una kwamba unashindanaje na Shishi? Wewe unauza kwenye kibanda, Shishi kamshinda kila kitu bwana. Kwa sababu kwamba ndio maana anateseka, maana anatamani kuwa kama Shishi na hawezi kuwa, mwisho wa siku anabaki na chuki tu. Yakaja akasema hela hana, Shishi kamshinda mbali sana. Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba si tunajua Esha tu, huyo mwingine roho mbaya, kudharau watu na ndio kitu anajua. Mwingine pia akaja akasema kwamba Shilole, punguza karanga kwenye chakula, wenzio tuna pressure upo. Anasema kwamba mfate ESHA BUHETI kufundisha kupika, kwa sababu kwamba huyu Esha ana roho mbaya, anataka are kwamba anataka are karoho cha kutopata. Lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba anakale karoho ka kusopata. Kusopata ndo nini? Yakaja sasa pia kwamba ila kwa nini ESHA BUHETI anaweka nazi kwenye chai jamani? Yakaja akasema pia kwamba ila kweli Esha ana kijiba cha roho. Yakaja akasema kwanza dagaa wake wanamchanga sana. Yakaja akasema pia kwamba be. Yakaja akasema ila binadamu, kwa sababu kwamba dagaa wa nani ise? Yakaja akasema wa Shilole. Yakaja akasema pia kwamba jamani wanawake tuna nini sasa? Yakaja akasema wewe tena Juma Lokole unavyopenda ugomvi. Yakaja akasema huyo Esha ndio kaanza ukorofi. Yakaja akasema team Shishi all the way. Kwa sababu kwamba Shishi fanya kazi, leta maendeleo ya nchi. Achana na maneno ya mkosaji. Maendeleo yako Shilole watu yanawaumiza kichwa, tatizo nyota. So ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.